Unaposali, tulisema kule katika ile takbiratul ihrami. Takbiratul ihrami maana yake ni takbira inayokuharamishia mambo mengi yaliyokuwa halali, lakini kwa kile kitambo unachoingia katika ibada ya sala, kwamba kwa kusoma takbira hii wewe kuna mambo ya halali kabisa, lakini unaambiwa hapa usiyafanye. Lakini pia tukasoma kwa Imamu na Shafi'i rahmatullahi alayhi, yeye anatuambia takbiratul ihrami ndiyo nguzo inayokwenda sambamba na nguzo ya nia na kunuia. Na tulipata swali, kuna mtu akatuuliza, inawezekanaje mtu akanuia ndani ya moyo wakati mdomoni anapiga takbira? Tukaelezea kwamba hata faida yake ni nini ya kutakiwa mtu anuie wakati akisoma takbira, kwamba ni kupatikana utulivu na ile hudhuri ya mtu katika moyo wake juu ya kile anachokifanya ambacho ni mahusiano na mawasiliano baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna Mwenyezi Mungu alivyotuumba, hauna we mahala ambako unaongea direct na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kwenye sala. Tunaelewana vyema? Hayo maeneo mengine kama yapo ni mahsusina kwa wale ambao wao wenyewe wamefanywa kuwa ni mahsus kwa mambo hayo, lakini ile biljumla, kwa ujumla wa kila mmoja, mahala ambapo ana nafasi ya kuongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala direct ni katika sala. Ndio maana hata ukiwafuata wale mashehe ama ukawafuata wanawachuoni hawa ukamwambia juu ya jambo labda linalokukabili katika mambo yako, kama ni kazi pirika, ikiwa atakuelekeza vitu vya kufanya wewe mwenyewe, atakuelekeza vya kuelekeza, lakini hatoacha kukwambia usali. Inuka usiku usali rakaa mbili, kisha fanya moja, mbili, tatu. Lakini hata vile ukitaka jambo kupata hakika yake, mimi nataka nifanye biashara na milioni zangu 5, biashara unayofikiria hapa ni kwenda shamba kununua nazi, fuso nijaze, nizite mjini niziuze, ama niende bara nikachukue mchele nilete hapa Dar es Salaam, ama niende bara nikachukue nafaka yoyote nilete hapa Dar es Salaam niuze. Lakini wakati huo huo pia unafikiria ama nifungue duka la nguo, kwani milioni 5 nikipata fremu siwezi kupata nguo kuweka katika fremu nikauza, ama uniuze viatu. Zinakuja au zaidi ya 100 kichwani mwako. Inafika wakati sasa nifanyeje? Ukawekewa mlango wa kufanya istikhara kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istikhara, maelekezo utakayopewa kwenda kufanya istikhara yako ni swala. Kwanza utasali rakaa zako mbili, utasoma cha kusoma ndani ya swala yako, ukimaliza utasoma dua nyinginezo, kisha unasubiri jawabu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una haja zako, unaambiwa inuka usiku swali. Ndio utaona hata yale maneno ya kuambiwa hakikisha usiku wako katika upande wa ibada za sala uhitimishe na salatul witri, kwa kujua kwamba yoyote mja anayejua nini faida ya sala, anayejua kwamba wapi anazungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, lazima usiku ataamka sali walau rakaa mbili tatu. Kwa hiyo akisali basi mwisho amalizie na witri. Fa inna Allaha witrun yuhibbul witra fa autiru, tunaambiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, hakika Mwenyezi Mungu hisabu yake au namba yake ni witiri, na anapenda namba ya witiri. Fa autiru, basi nanyi pia witirisheni, ndio maana ndio salini witri. Kwa hiyo sala ndiyo sehemu unayozungumza na Mola wako moja kwa moja. Ndio maana ukaambiwa pale ukinuia, tia nia yako ndani ya takbira yako, maana yake ili upate ile tumanina ya moyo wako inayokutengenezea hudhurul qalbi, utulivu wa moyo, uwepo wa moyo wako katika sala, kwa kuwa pale unaongea na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
Na ndio utaona hata ile kuambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkari, swala inamkataza mtu na tabia, swala inafungua mambo, swala inafanya hivi, kwa sababu ndiyo sehemu ambayo direct tunaongea na Mola wako. Kwa hiyo ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye atakusaidia wewe kutoka katika yale uliyokuwa nayo ambayo unataka Mungu akuachanishe nayo, na usimame katika yale Mungu anayoyaridhia. Yote yale alikuwa na kutengeneza namna gani unatakiwa uwe na ukamilifu wa ibada yako kwa Mola. Tulisoma hata wiki ya jana yule sahaba ambaye alitaka kukatwa mguu, lakini mahala ambapo palionekana ndiyo sahihi anaweza kukatwa mguu na asipate maumivu. Kuna yule ambaye ilikuwa ni katika Qur'ani, lakini pia kuna mwingine ikawa ni katika sala, kwamba huyu akisali utulivu aliokuwa nao unaweza kumkata mguu wake na maumivu asipate. Maana yake huyu alikuwa na hudhuri za hali ya juu, ama walikuwa na hudhuri za hali ya juu kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unapokuwa na hudhuri ya hali ya juu kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, maana yake wewe utakuwa upo hadhir na kile unachokifanya pale mpaka ukikamilishe. Tumeelewana vyema? Ndio akasema utulivu katika kila eneo analolitaja la nguzo la vitendo. Ina maana utakaporukuu, kama kweli unahudhuri kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, hautorukuu ila baada ya kuwa umevimaliza vile vya kusomwa katika qiyam, ndio utarukuu. Na ukifika pale, kwa kuwa kuna vya kusoma pale pia, utatulizana kiasi cha kuweza kuvisoma vile, kisha baada hapo utarejea katika sehemu nyingine. Na hata ukipitia katika vitabu vya fiqh, yale unayoyasema katika rukuu, kama ambavyo tumeona hapa, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi allahumma stilaka rak'atu, mpaka mwisho. Unaporudi katika itidali ukasoma ile dua ya kwenye itidali la rabbana lakal hamdu mila samawati mpaka mwisho. Haya ama hivi vimewekwa kwa sababu ya kukusaidia wewe msaliji upate muda wa kukaa na upatikane utulivu. Tumeelewana? Lakini wala si nguzo kwamba ukirukuu nguzo useme maneno haya, usiposema swala imeharibika, wala si nguzo. Kule kurukuu ndio nguzo. Tumeelewana vyema? Yale unayoyasema pale ni dua zile unajiombea wewe kumwomba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zitakusaidia kupata utulivu kwa ajili ya kile unachokifanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana vyema? Kwa hiyo utulivu unapatikanaje? Ni kwa hicho kiasi kwamba utakapokuwa umerukuu pale, anayekutazama aone kwamba huyu amekusudia kurukuu, bali sio kwamba alikuwa anapita nyuki mbele yake kumkwepa ndo akajikuta amerukuu akaona basi natosha moja kwa moja hii. Kwa sababu anayesali kweli hata akija dondora hapa hatomuona, kwa kuwa hudhurul qalbi kwa wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi wengi leo hatusali. Mtu anasali amesimama, wewe uko chini huku unachezea simu yako ama unafanya jambo lako, lakini vile utakavyokutana macho yako na macho yake yeye anayesali, yaani wewe unajistukia huyu ananifuatilia mimi nini, ilhali yuko katika sala. Tumefunga sala, lakini mara kaangalia kulia, mara kushoto. Vile ukigeuka geuka ndivyo ambavyo utakutana na vitu vinavyokutoa katika utulivu wa sala yako. Mwisho wa siku moyo haupo ndani ya sala, itakuwa unakwenda kama jumba tu linakurukuu linarudi linakwenda. Tumeelewana vyema? Na aina ya vitu kama hivi ama aina ya mafunzo na maelekezo kama haya, ndio pale tunaposema kwamba wakatuchukulia watu wa sekula wakaingiza katika maisha ya kila siku, ikawa ni kitu ambacho wao wamekifanya cha tija kubwa na kina manufaa na kinawanufaisha kweli, kwa sababu wao wamekichukua huko katika Uislamu wakakiweka katika mambo yao na wakakifanyia kazi na kweli kikawapa faida. Chukulia mfano wa dereva leo anakiendesha gari. Mara kadhaa utasikia kwamba katika mastendi ya mabasi huko matrafiki wale mavaiko wana mashine za kuwapima madereva hawajalewa, si ndivyo ama sivyo? Kwamba huyu hana kilevi huyu, manake wanaangalia huyu akili yake iko tamamu. Tumeelewana? Lakini pia ukisomea huo udereva wenyewe Ukienda katika ile mashule yao wala hakuna udereva mpya utakaopata ambao tofauti na huku mtaani, lakini kule unakwenda kusoma kanuni na sheria za udereva. Unataka kuwa dereva wewe, miongoni mwa masharti unatakiwa uhakikishe katika siku ule unaoingia au pale unapotaka kwenda kuendesha chombo chako hauna hitilafu yoyote katika mwili wako. Unaendesha gari, umekutana na askari njiani kakusimamisha trafiki, mbona hujafunga mkanda? Ah, tumbo linaniuma bwana. Sheria inasemaje kama unaumwa uendeshe chombo ama usiendeshe? Usiendeshe, kwa sababu ukiwa unaumwa kisha ukakaa barabarani unaendesha gari, akili yako itashughulika na ugonjwa, itashughulika na udereva. Kwa hiyo utulivu unatakikana kwa asilimia zote. Wamechukua kwenye swala huko wakaona, kumbe hawa wanaposali wanatakiwa utulivu mkubwa kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, ambao ndio wanawatengenezea maisha yao na wanafanikiwa wakiswali kweli katika utulivu huo, nao wakachukua wakaweka katika misingi yao na wanafanikiwa kweli pia katika mambo yao. Kuna mtu anaweza kumpigia simu wewe asipokee simu yake, simu yako unapiga mchana inaita kutwa nzima, unapiga hapokei. Ukija baadaye kuwasiliana naye, bwana nimekupigia kutwa nzima hujapokea. Wakati unanipigia nilikuwa kwenye kikao bwana, na vikao vyetu sisi tukiingia na simu zenyewe tunaacha nje. Kwa nini unaacha simu nje? Kwa sababu kule ndani unakutaka ushughulike na jambo lao tu. Kwa hiyo wewe ukija na simu yako wewe, inawezekana sisi tunaongea hapa, wewe ukafungua mtandao ukashughulika na mambo mengine. Inawezekana tunasoma huko ama tunaongea huko ama tunaliwasilisha jambo, wewe ukapigiwa simu nyumbani kwenu huko ya ghafla, ikakutoa katika utulivu wa jambo. Ndio siku ile nikatoa mfano kwamba hata zamani ulikuwa unakuta wazee wetu kwamba nyumba fulani kuna msiba umetokea usiku, nyinyi huko mtapata taarifa alfajiri. Unakwenda msikitini alfajiri, baada ya sala imamu anatangaza, jamani, tunatangaza msiba mtaa fulani hapo wamefiwa na fulani, taratibu za maziko wanapanga, watatuarifu. Lakini leo mtu anakufa saa 8 usiku, unapigiwa simu wewe, bwana, huku maji yashamwagika huku, vipi tena? Ambia fulani amefariki. Anaye simu ana hakika pigia, huna lolote la kufanya. Hautoenda kuchimba kaburi wakati ule, hautokwenda kufunga turubai, hautofanya jambo lolote. Lakini atakachokwambia kwamba nimekujulisha ili ukiamka ujue kwamba kuna nini, kuna msiba. Kwa nini usimpigie alfajiri? Si umetaka akiamka akute kuna habari ya msiba, pigia alfajiri. Na wengine ndio kakuta na simu zenyewe wanazima kabisa usiku. Akikuta mwenzia anamlaumu, bwana, nimekupigia sana jana usiku, simu umezima. Ambia usiku muda wa kulala sio muda wa kukaa na simu. Wewe kwa taarifa yako nitafuta asubuhi. Kwa sababu hata usiku likitokea hakuna namna ya kuweza kufanyaje kulifanya. Yako mambo usiku tunaweza kuyafanya. Unakaa peke yako, umezidiwa, kwa mpigia mwenzio aje kuchukua kupeleka hospitali. Kwa hiyo muhimu ni kujua kwamba hizi tumanina katika nguzo ni kukutaka wewe uwe na utulivu wa kweli kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea akasema, wala yazidu al-imamu alaiha, imamu hatoyazidisha maneno mengine baada ya hayo ya subhana rabbiyal azim, maneno ambayo subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kutakata na mawi ni kwa Bwana wangu mlezi na sifa njema ni zake. Sawa? Kuna mtu aliwahi kuulizwa darasani, hii kutakata na mawi maana yake ni nini? Kiswahili cha wazee wetu hicho. Leo kuna mtu pia hapa anaweza kumuuliza pia akakutazama mara mbili. Na mwingine alikutwa hii tabia ya kujichukulia vitabu kujisomea somea na kutouliza wakati mwingine. Ni kama mfano yule aliyosoma hadithi ile ya masala ya kutaka kula, ukitaka kula basi Mtume anaelekeza alwudhu qablahu walwudhu ba'dahu. Mtu alifundisha watu akawaambia, ukitaka kula Mtume anaelekeza utawadhe kabla ya kula na utawadhe baada ya kula. Mmoja akaenda katika darasa, aliposikia ile bwana anaelezea hivyo, akanyosha mkono akauliza, naomba kuuliza, ina maana chakula kinatengua udhu? Manake kula kabla ni sawa, inawezekana huko nilikotoka sina udhu, nitawadhe ni ile sawa. Lakini je, na hii kula kutawadha baada ya kula, ina maana kula kunatengua udhu? Akasema ndio Mtume kashasema hivyo, mimi nifanyeje sasa?
Kumbe hakuelewa alwudhu qablahu walwudhu ba'dahu ni kunawa kabla ya kula na kunawa baada ya kula. Sawa sawa. Kuna hii nayo subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kutakata na mawi ni kwa Bwana mlezi mtukufu, yani kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, wa bihamdihi, na sifa njema ni zake. Kutakata na mawi ndio nini? Au kutakasika na mawi ndio nini? Manake ni kuepukana na kila sifa mbaya mbaya, ndio maana ya kutakata na mawi. Sawa sawa. Subhana rabbiyal azim, manake kuepukana na kila sifa mbaya mbaya ni kwa Mola wangu mlezi na aliye mtukufu, na sifa njema ni za kwake. Mungu hana sifa mbaya yoyote. Tumeelewana vizuri? Mungu hana sifa mbaya yoyote, sifa zake ni njema tu. Hana sifa mbaya. Sasa mbona tuliambiwa huko kwamba hata hao majambazi, wachawi, washenzi wa tabia wanapofanya yao pia wanafanya baada ya kuwezeshwa na Mungu, wala wamefanya wenyewe. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kule kufanya sio Mungu, ni yeye mwenyewe. Ni sawa na wewe mtu kaja kukuomba hela ya kula ukampa pesa, nenda kale, au haja kuomba wewe ukampa pesa kwamba wewe ni kijana wangu nakulea na huna kazi, 10,000 hii kwa ajili ya chakula chako, mimi nakwenda kazini. Yeye mwenyewe akaamua ile pesa aende akabeti. Makosa ni yako au ni yake? Akaamua ile pesa akanunue bangi avute. Makosa ni ya wewe uliotoa pesa au makosa ni yake aliyokwenda kutoa? Wewe uliotoa huna makosa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kila mmoja akampa afya yake na akampa utimamu, lakini pia akampa miongozo. Inna hadainahu sabila imma shakira imma kafura. Kisha tutakampa uongofu mwanadamu katika njia ya kuifuata. Mwenyewe ana jukumu sasa, imma shakira wa imma kafura, afuate kulia akafanikiwe, ama aende kushoto ili akafeli. Sasa kama ndivyo, kulikuwa na haja gani ya kuumba njia mbili, kulia na kushoto? Ndio maana ya mitihani. Ili uwe mtihani lazima kuwe na kosa na pata. Na ndio ukisoma katika sheria unaona kwamba maelekezo yanakuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu. Mwanadamu tokea tone la manii linaingia katika mfuko wa uzazi wa mama, anakuwa miezi yake 9 ama zaidi na hapo, kama ni miaka 2 na kuendelea, maana mimba ina zaidi ya miezi 9. Elimu nyingine nayo hiyo. Mtu mkewe kafikisha mimba miezi 10 anaanza kuhaha, itakuwa kuna usaili umefanyika. Kuna watu wamezaliwa mimba zao miaka 3, sio miezi 9. Haya, huyu nayo ingekuwa ndio wewe mkeo, mimba imekaa mwaka wa pili, ungefanyaje? Lakini wapo waliozaliwa hivyo, tuache, sio mada yetu. Kwa hiyo ikakaa mimba miezi 9 au na zaidi hapo, akazaliwa mtoto, akalelewa, akanyonya kwa mamake miaka 2, baada hapo akakuwa. Sheria inamwambia kwamba huyu ili afikie wakati sheria inamzingatia kila anachokifanya. Angalia, sheria sio jamii, sheria kumzingatia kila anachokifanya pale atakapofikia wakati gani wakubali, ndio daftari lake sasa linafunguliwa, anachokifanya kinanakiliwa. Kwa nini huku kuanzia 0 mpaka miaka 14, 15 na wengine miaka 8, 9, kwa nini huku hapajaandikwa? Hakuandikwa kwa sababu ndio kipindi ambacho mzazi unatakiwa uhakikishe mwanao anafanyaje, anaijua dini yake, analijua zuri na analijua baya lake, ili akija huku mbele asije akakutukana wewe mzee wake. Sisi tumeelewana vyema?